Katika juhudi za kukabili wizi wa mifugo katika eneo bunge la Tiaty, kaunti ya Baringo, mamlaka ya kitaifa ya kukabiliana na itikadi kali imezindua mpango wa kuwawezesha vijana waliokuwa wakijihusisha na wizi wa mifugo na akina mama waliokuwa wakiendeleza ukeketaji kujipatia mapato. Zaidi ya vijana na akina mama waliounda vikundi wamepewa pikipiki za kuendeleza biashara pamoja na mizinga ya nyuki.
Tuko pali moja pia na Reform Circumcisers. Sisi tuliomba kusaidiwa na bodaboda na kupewa vifaa vya kutengeneza asali na kuuza, kwa sababu huko kwetu kuna asali mingi, na tunashukuru sana kupata hiyo msaada, sababu tunajua itatusaidia sana. Tukipewa kitu yenye naona kama mama anafanya hii, pia watafunguka akili na wataacha kwenda huko chini, wataanza kuona kumbe kuna asali pia na kumbe kuna vitu zingine mtu anaweza fanya.
In Baringo specifically, we went for Tiaty to build resilience among the community members and also try and bring peace. By doing that and improve their livelihoods, we are also as an institution ensuring that the youth in this area get other alternative ways of living. This will also ensure that most of our youth leave the practice of cattle rustling that has been rampant in this area and get them to go to school.